Clouds FM na Harris Kapiga na Lilian Mwasha.
Saa 9 dakika 34, Dr. VD Eli Waminiani tunaye hapa, lakini hatuko peke yetu, tuna Tigo.
July is here 2017. Uko unasikiliza Terminal. Kwa hiyo sisi tumepata bahati ya kuongea na wewe kwa mara ya kwanza kabisa katika mwezi wa saba. Na mwezi wa saba Jumamosi.
Jumamosi.
Ni mwezi mzuri sana, mwezi wenye hekima, mwezi wenye furaha na amani. Tuko katika Terminal na tuko na Dr. Elividi Waminian. Tunaongelea kuhusiana na communication skills last Saturday, Jumamosi iliyopita kabisa.
Mawasiliano yenye weledi. Umeanza vizungu vyako. Akianza kule vizungu akianzisha.
Ya, sasa hapo sasa mawasiliano yenye weledi.
Mawasiliano yenye weledi.
To that. Haya.
Tulikuwa tu kwenye sehemu moja tu, maana ya mawasiliano yenye weledi, ambapo nimwachie yeye sasa tumalizie sehemu cha mwisho ambacho tulikuwa tumeelezea.
Yes. True.
Tutembea kwingi kidogo, lakini tukisema mawasiliano yenye weledi tunamaanisha nini, alafu tuendelee.
Tunamaanisha nini?
Yeah, sure. Mawasiliano yenye weledi ni mawasiliano yanayosafirisha ama kuwasilisha mwamko badala ya mantiki.
Sawa.
Ndilo maana lenye ubora, kwa sababu kuna vingi viko included ndani ya maana hiyo. Kwa lugha nyepesi, ni wakati mtu anamaanisha anachowasilisha. Ina maana hakuna uongo ndani, kuna ukweli tu, hakuna maigizo, kuna fact tu. So dunia sasa hivi tunapoteza hilo, na sababu kubwa ya sisi kupoteza communication skill ni kwa sababu ya short attention span. Kama vile lifespan inakuwa fupi, yani muda wa kuishi ni unazidi kupungua, ndivyo hivyo attention ya watu pia inapungua.
Nimepungua.
Kwa hiyo watu hawana attention, watu wako so distracted. Ina maana watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Tulizaliwa ili tu communicate something, kwa sababu tulizaliwa wazazi wakicommunicate, sisi tuwezeshwe kuwepo na sisi tuwezeshwe kuzaliwa. Na unapozaliwa na wewe unapewa wajibu wa kuendeleza mfumo huo huo.
Mawasiliano.
Na maana sisi sote tuliozaliwa duniani tumezaliwa ili tuwasilishe katika mwendelezo wa uhai na maisha juu ya nchi. Ila uwezo ukawasilisha ukikosa uweledi, na uweledi unakuwepo pale ambapo pana attention ya kutosha. Kwa lugha nyingine ni kuwa present. Mtu anayeandika report asipokuwa present, report yake itakuwa mbovu. Mtu anayekuhadithia historia asipokuwa ndani ya historia, historia itakuwa feki. Na leo hii watu wengi wana communicate, wanawasilisha vitu ambavyo hawajavishuhudia, wanawasilisha maelezo kutoka kwa watu wengine ambao hawakuelewa pia, na most of them would like to preserve the deniability. Kwa mfano, mtu anataka ajilinde yeye, anakupa ripoti. Kwa mfano, kati ya Lilian na Harris kuna hiki na kile kilitokea. Anayekupa ripoti hiyo ni Harris, sio Lilian. Mimi napokea hiyo ripoti, napeleka kutaarifu watu wengine, nawasilisha kitu ambacho kiko half, alafu hakina uhakika. Ndio maana ndani ya kila evidence unahitaji verdict, uamuzi wa mwisho.
Uamuzi.
Kila mmoja analeta ripoti ya kwake, mashahidi na kadhalika, lakini hakimu inabidi akae, jury inabidi wakae ili watoe verdict itakayoeleweka, uamuzi wa mwisho, hukumu unasemaje. Ndio maana ni vibaya mno wewe kusababisha kitu kuwa kweli kwa sababu unakiamini.
Okay. Unaona sasa.
Bora kuamini kitu ambacho ni kweli.
True that.
Money is everything.
Nilijua tu.
You get my point?
Yes.
So katika dunia hata ukifuatilia wanafunzi wengi hawafanyi vizuri shule, hata kwenye majukwaa watu wengi hawajui wanakwenda kwa nini na kadhalika. Attention ni mdogo sana, na watu wanakuja kushtukia maisha wakati kiusemi wa kawaida unaweza kusema it's too late.
Yeah.
Mtu kashazeeka alafu hajawahi kuwa na time ya kueducate watoto wake. Sasa naona it's too late, ndio anaanza kufikiria. Watu wengi wanachelewa kukomaa ila wanawahi kukua. You see, ni worst case scenario. That's what we experiencing nowadays. So attention span inabeba asili ya maisha yenyewe, nani communication skill.
Sekta ya control yake ni attention span.
Okay, explain hapo kidogo kuhusiana na attention span.
Attention span.
Attention span ni ability ya kupata maana, yani umakini uliomakinika.
Okay.
Ukitaka kujua mtu mwenye umakini uliowakilika ni kwamba wakati anawasiliana na mtu, ina maana macho yake,
Wakilika. Body language.
thank you so much. Hii lugha ya vitendo ana
Mwenye umakini uliomakinika ni msikivu. Usiangalie macho, usiangalie nini,
Sasa naweza kana naendelea na shughuli zangu lakini nakusikiliza.
lakini yani usikivu. Kwanza mtu anayesikia vizuri aweza kaendelea na kitu chochote kile kingine.
Yeah.
Kama tulivyo hapa. Si unaona nimekuja?
Yes.
Yaani siwezi kushika simu ya kwangu. Natumia recorder.
Sawa.
Sina hata daftari kwa sababu vitu viko kichwani, topic iko na insight nzuri.
Kichwani. Yeah.
So hakuna haja tukileta daftari tunachanganya watu. You see, so mwenye umakini uliomakinika akiwa anasikiliza, anasikia. I'm going to say that again.
Yes.
Mwenye umakini uliomakinika akiwa anasikia, akiwa anasikiliza, anasikia.
Sikiliza, yes. Anasikia.
Ina maana diversion hakuna katika umakini wake. Akiwa anaambiwa akatishi kati. Kuna wakati mnaendesha kipindi na kuna wakati unaendesha maisha, masuala ya maisha. Kwa mfano sasa hivi tunafanya interactive session. Ina maana hadi unaweza kumkatisha Lilian, Lilian anaweza kukatisha, lakini kwa mantiki unamaanisha unamkatisha kwa nini?
Yeah. Yeah.
Are we good?
Very good.
So mtu mwenye umakini uliomakinika kuwapata ni kwa nadra sana, trust me.
Very good.
I'm going to give you an example. Ukiangalia TV, ukiona Oprah kwenye TV anafanya show, ana simu yake. Akichukua simu anasoma labda message ambayo inahusiana na kazi anayofanya pale kwa wakati ule.
Sawa.
Na anapokuwa bilionea watu wanashangaa. Ukienda kwa wenzetu unaweza kujiuliza huyu Simon Cowell anapataje mamilioni yote? Kazi wanaofanya wako serious naye. Unaweza kumuona pale mezani kama jaji ya watu wa talent, alafu ana simu, ana chat, mara anafanya hiki. Lakini sisi ukiwa kwenye radio for example, you assume that people can't see you.
Yes.
Kumbe wakati wote popote ulipo unaonekana, kwani una mwili. Na watu wasipokuona hawawezi kukusikia, watakusikiliza. Touch inatengenezwa kwa maono, mguso. Ina maana una communicate emotion.
Got it.
Right.
Umeongea kitu cha maana sana dokta, ambacho nafikiri kimepunguza hata weledi katika utendaji, na ndio maana tunazungumza habari za mawasiliano yenye weledi.
Yani mimi nishaingia.
Na hii ni kitu ambayo nafikiri inatutesa sana. Uko ofisini, let's say you are teller au you are a banker, I don't know, au you are manager au ni managing director au whoever, lakini kumeonekana kwamba hakuna umakini sana kwenye kila kitu ambacho tunakifanya, na ndio maana kinafanya tuna communication skills, kwa sababu uko na simu, unataka uangalie WhatsApp, unataka uangalie hivi, huko kuna nini imesababisha?
Waitress. And at the same time, Harris, it's because you think the boss does not see you.
Yeah.
Uwepo.
Kitu ambacho hakitakufa ni uwepo wako. Na mwili wako unakufa, lakini wewe kwa uwepo utakufa. Watu ambao wanaendelea, tunaendelea kuwaongelea kama kina Mwalimu Nyerere, uwepo wake bado upo Tanzania.
Yes. Kina Mandela.
Wakina Mandela, uwepo upo. Na ndicho kinachomfanya Mungu adumu, kwani uwepo wake upo.
Uwepo wake.
Sasa sisi tumekosaje uwepo?
Sisi tunakosa uwepo wetu kwa sababu tuko na interest kubwa kwa nje. Tuna unyama. You're going to excuse me for that, nani hiyo neno, lakini it's a fact inabidi tuseme, kwa sababu kuna dimensions tatu.
Okay. Speak it out. Speak it out.
Kuna utu, kuna ubinadamu na kuna unyama.
Sawa.
You see, level tunaoishi nayo sasa hivi tuko na level ya unyama.
Yeah.
Mnyama yuko instinctive na binadamu yuko kwenye moyo. Mtu yuko kwenye roho. Binadamu yuko kwenye moyo. Ina maana kwa lugha nyepesi, mtu anakaa katika sekta ya mwemko, mwanadamu anakaa katika sekta ya mantiki, na mnyama anakaa katika sekta ya sirika, na sekta ya sirika focus yake ni nje, sio ndani.
Kwa hiyo siku hizi tuko kwenye focus ya sirika.
Sisi tuko kwenye focus ya sirika. Ina maana tunakwenda, utakuta mtu ashauriki.
Ni mnyama, kwa maana ni mnyama, ana asili ya unyama.
Kwani ana asili ya unyama. Asili ya unyama unatawala, kwani asili ya unyama sio mbaya kivile, kwani sisi sote ni biological.
Okay.
Ila asili hiyo inabidi ifanye kazi kwa wakati maalum, kwani sirika umuhimu wake ni kuja ku amplify ubora wako katika sekta ya focus, ili uwe na focus.
Okay.
Lakini hupaswi kuwa na focus wakati wote. Ni sawa na mchezaji anayekimbia tu dakika 90 tayari soccer game imeisha, yeye bado anakimbia dakika 90 tayari mechi imeshaisha, lakini yeye anakimbia. Huyo mtu anapelekwa na sirika, hawezi kusamini rules, lakini mwanadamu ataelewa logic imesema mpira umeisha, na kabla referee hajawaruhusu kuanza mpira, mwenye sirika anaweza kaanza akiwa anatamania mpira.
Ni kweli.
Kabla mjamaliza kumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula, mwenye sirika anaanza kula.
Anaweza kula.
Oh.
Yeah, mwenye sirika ni yule ambaye anapelekwa na focus, a control focus yake.
Kama nakuelewa.
Are you getting that?
And there's a lot of
So sisi leo tuko on Facebook, tuko on the internet, tuko kwenye vile vitu vyote vile, sio mbaya. Utandawazi nia yake sio mbaya, matumizi yake yanakuwa mabaya, kwani yanatumiwa na wenye sirika. Binadamu wachache wanaotumia njia hizo wanatajirika. Watu ndio usiseme, kwani watu hawapitwi na wakati, wanaishi katika infinity.
True.
Asante. Kwa maana hiyo kumbe kama tukitaka kuwa na mawasiliano yenye weledi lazima uwepo wetu uwepo na tuwe na tabia za kibinadamu, tuwe na tabia za kinyama.
Daktari, na swali. Umeongelea kuhusiana na attention span. I have a question there. Huwa kuna shida kati ya the sender and receiver. Yeah, naweza nikatuma message nikakwambia kitu, and the way unavyokichukulia mimi nimemaanisha A, but when the message is being encoded by you inakuwa translated tofauti. Kwa hiyo unakuta hapo kuna msuguano kati ya sender na receiver. Ninamwambia Harris kitu fulani nikiwa ninamaanisha A, kinavyopita kwake, kikifika kwake anakichukua kama B, alafu anakirudisha kwangu, mimi nataka kumuelezea kwamba hapana, hivyo sivyo nilivyomaanisha.
Anamaanisha B.
Ugomvi unaanzia hapo.
Hakuna uwepo.
Katika sayansi ya philosophy, falsafa, na ukifanya link na saikolojia pamoja na neurology even, watu wengi tunakosea kwenye sekta kama hiyo.
Yeah.
Mahali ambapo mawasiliano yanakotokea na yanakokwenda ni A na B. Yakienda kwingine ni C, haitakuwa tena B. Ukiwa unaongea na watu watatu, watu wanne for example, wewe ni wa kwanza, ina maana usijihesabu wewe. Alright? Unaongea na watu wanne, mmoja yuko A B C D, wako A B C D. Ndio maana watu watano wanaweza wakashuhudia tukio lakini wanaelezea tofauti.
Tofauti.
Okay.
Watu hawaelewi namna moja. Tatizo kubwa tunalofanya, tunataka response kutoka kwa B iwe A, kwani sisi ni A.
Aha.
Ukiwa unaongea, usilenge uelewa wa watu. Ulenge ujikite katika uelewa wa kwako.
Okay.
It doesn't matter watu wanakuelewaje. All that matters ni kwamba wewe unajielewaje. Ndicho kinachofanya watu wa maelezo wao wengi kuliko wenye maelekezo. Kwani watu wengi hawaelewi wanachosema. Amekalili. Na ndicho kinachofanya tofauti kati ya elimu ya shule na elimu ya karama iliyoongezewa kipaji. You get that? Kwa mfano, ukiwa unaongelea masuala kama ulivyofundishwa chuo. Kwa mfano mimi ningekuja hapa na refer kwa documents zangu za shule, ningekwama.
Za chuo.
Ni finite hiyo, ni logic. Inabidi niende beyond logic, sayansi niliyojifunza yenye mipaka. Kwa hiyo uelewa wa kwako. Kwa mfano mtu asipokuelewa haitakiwi kuleta ugomvi, kwani sio lazima mtu akuelewe. Ndio maana watu wengi katika maisha tuna, let me tell you something, yani kama watu wengi tunafeli kimaisha kwa sababu tunawaruhusu wasiofaa kuwa karibu na sisi kukaa muda mrefu karibu na sisi.
That's powerful.
Come again?
That's very powerful.
Watu wengi tunafeli kimaisha kwa sababu
Tunashindwa kwenye maisha
tunashindwa kwa sababu tunawaruhusu wasiostahili kukaa karibu na sisi kwa muda mrefu.
Kukaa karibu na sisi, kukaa sana.
mrefu.
Kwa hiyo watambui hadhi yako. Wewe mwenyewe utaanza ku reflect on them. Kwa hiyo ujioni tena vyema. So your life becomes a failure.
Yeah.
So Kwa swali lako ambalo ni sensitive, ukiwa una communicate kama tunavyoongea hapa kwenye redio, kila mmoja anaelewa kivyake.
Sawa.
Sawa.
Lengo langu mimi sio kwamba watu wote waelewe kama mimi, kwa sababu vitu ambavyo ninavyovielewa mimi sivisemi,
Kwa kweli. Kwa kweli.
kwa sababu nikivisema itaonekana huyu jamaa yuko kwenye sayansi nyingine. Of course niko kwenye sayansi nyingine, ila lengo langu ni kushuka kwa level ya watu wote kuelewa. Still wengi wanatoa comment hawaelewi kwamba lugha ni ngumu, wakati mimi naona lugha hii hapa ni rahisi sana,
Ni rahisi, yani nimejitahidi kweli.
Ndio umeishusha kweli chini.
imeshuka sana ili mtu yeyote aelewe
Lakini sasa hapo, samahani dokta, nikukatishe.
bila samani.
Tuna misikiti, tuna makanisa, tuna siasa, tuna serikali, kila mtu anasimama jukwaani, tuna motivational speakers, everybody stands on pulpits and everywhere else wakijaribu kutoa ujumbe. Kwa mfano kama ukimsikiliza Harris wanafanya motivation speaker, anaweza akasimama akaongea na watu 10,000, na wewe mwenyewe dokta ukaongea na watu 10,000. Lakini nilikuwa nafikiria yule speaker akisimama pale, lengo lake ni kwamba this is an apple and I want everybody else to see an apple. Hili ni chungwa, hili ni apple, nataka kila mtu alione hivyo.
Epo ni pera la kizungu.
Unavyoelezea dokta na kusema kwamba mimi ni A na kila mtu ni A, B, ni C, D, E, F, G, E, F, whatever, uone kwamba tutakuwa tumepoteza, kwa sababu at the end of the day lengo langu halijatimia. Mimi nataka waone chungwa, lakini yeye anaona pera kwa sababu yeye ni C na B na D na whatever.
Guitar. You know the guitar.
Gitaa ndio ndili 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 ndili.
Yeah, guitar. Yeah.
Gita.
Gitaa babu, sio guitar.
Okay, guitar. Guitar. Okay. Ukiwa na guitar, I play yenyewe. Lakini ukiplay tu nyuzi zote, unasikia ngba, kila nyuzi inatoa sound.
Unasikia sauti. Yes.
Sawa.
Kuna nyuzi sita for example, kuna acoustic guitar. Sa watu wote watasikia sound moja.
Okay.
Naomba usikie.
Depending on how you're playing it.
No, it's not up to you.
Subiri aseme.
Okay. All right.
It's not up to the player.
Okay.
All right.
The audience.
Sawa.
Ukiplay, yeah, kila mmoja atasikia mmoja anasema, kila mmoja focus
Wanakusikiliza.
Atasikia.
yake and atapata sound ambayo ilikuwa na utayari wa kwake. Let me tell you, I've been doing this for years.
Sawa.
And kwenye nchi 39 ni nyingi kidogo.
Sana.
Ili uwe ufundishe vizuri, hakikisha wewe unaelewa. Ukianza kuongea utatoa maelekezo badala ya maelezo. Unaweza kuwa mzuri in mathematics, lakini unakupa ufundishe mathematics unafelisha watoto, wanafunzi. Kwa sababu unataka waelewe kama wewe. Kumbe unasahau kwamba wana ubongo. Wewe toa maelekezo, upime ubongo wao. Ndio maana kuna lugha unaosema, usemi unaosema maisha ni darasa endelevu. Ina maana topic yote unao present, upresent kama unawachia watu uhuru wa kwao kuelewa, uhuru wa kwao kuamua.
All right. Okay.
That's how God operates. Mungu hajilazimishi kwa watu. Hakuna watu wanaofunga watu minyororo waende msikitini, kanisani, waende kwenye masinagogo.
Naam.
True.
Ni uhuru wako.
True.
Inabidi wakutambulishe wewe mwenyewe ukubali kwenda.
Sawa.
Kifupi nitasema hivi. Ukiwa na Apple, convincing language ni understandable language.
Ya kueleweka. Ni lugha ya kueleweka.
Yaani lugha ya kuhakikishia watu ni lugha inayoeleweka. Ndio maana ukiwa unataka kuwa more apologetic utakosea zaidi. Yaani ukitaka kutetea sana hoja.
True that.
Kwa hiyo unataka uhakikishie watu kwamba hii hapa ni kweli, ni sahihi. Utapoteza muda mwingi na energy nyingi, lakini utashangaa hujapata wengi.
True.
Bidhaa nzuri inajitangaza yenyewe. Guitar ni sawa na mfano niliokupa. Wewe unauza guitar, usiongelee sana. Inategemea na atakaye play. Ana uwezo gani? Weledi wake huko katika viwango vipi? Atakaposhika hiyo gitaa ataplay vizuri. Unaweza kumuuzia gitaa nzuri, lakini yeye hajui kuplay, anajua kushika key mbili tu. Anaanza kusema gitaa yake mbovu.
Kumbe hapana.
Ndio maana mwalimu mzuri sio yule anayejali watu wanasema je kuhusu yeye, inabidi ni yule ambaye anayeelewa kabisa, mimi naelewa.
Wow.
Comments za nje hazitamwathiri, kwani dunia hii watu wanaelewa valu valu. Unaweza ukashangaa unaongea vizuri, Watu wanakutafsiri vile
That's the thing, yeah.
na ndipo unapokuwa discouraged.
Kabisa kabisa.
You see, watu wanao succeed imechukua miaka mingi. Mimi nilikuwa hapa miaka mingi, lakini sijaja hapa kwenu kwa kulazimisha.
Ni kweli.
You've discovered me.
Yes.
Big time, oh.
You see, nini yewe na Harris.
Tumekuibua. Tumekuibua.
You see, Lilian tumekutana Vodacom, Harris tumekutana Sinza, ofisini kwako.
Oh, true. True.
Yes.
So mwanafunzi wako alinidiscover wakati tuko na Kamanda Kova, tunafanya usuluhishi huko masuala ya nani.
Yeah.
So long story.
True.
So watu sasa hivi wanataka kuibuka ghafla, ndio maana wanapotea pia ghafla. Anafanya success ya miaka miwili kisha kwisha.
Asante sana. Huyo anaitwa Dr. Eli VD Waminiani, ambapo vyote tunavyovizungumza unaweza kuvipata kwenye YouTube channel account ya Lilian Mwasha au Harris Kapiga.
Tunampenda haswa.
Na tunachokizungumza ni mawasiliano yenye weledi.
True.
Na amekuwa akizungumza mawasiliano yenye weledi ni nini, na hii ni Terminal ya Clouds FM Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa 7 mwaka 2017. Asante kwa sababu umechagua kusikiliza Terminal ya Clouds FM.
Robert Ruben, tunajua unatusikiliza. Asante sana.
Robert Ruben jina lake jingine toka Bob.
Bob, of course, all the Roberts are Bobs. Sindio?
Really?
Yeah, kifupi cha Robert ni Bob.
Ni Bob.
Yeah.
Ah. Sasa kwa jina lilikuwa jina tu la Tanga.
Hapana, wote wote wanaitwa Bob. I said Robert Ruben, tunakupenda sana, asante kwa kusikiliza, msalimie Hilda.
Okay. Yeah, Hilda na wale watoto wazuri wale.
Yeah, and shukrani za kipekee kabisa ziwaendee Motion Pictures Entertainment. Hawa ndio wanaotuwezesha kuweza kupiga picha na kufanya mambo yote ya videography na vitu kama hivyo. Ukitucheki YouTube, ukituona.
Boss Josiah.
No, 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 no.
Au mseme basi Josiah.
Jina vibaya, Josiah.
Kuna what have I said?
Josiah. Yeah, Josiah. Umesema Josiah. Tafadhali.
Josiah basi.
It's Josiah. Okay, wanafanya film making, short films, documentaries, TV, matangazo mengi tu. Wanashoot maharusi, send off, kitchen parties. Vifaa vyao ni vizuri na vizuri haswa. Ukitaka kuwapata, what you need to do is kupiga simu namba 0715, ini Tigo of course. Waende na simu gani nyingine tena? Namba ipi tena? 0715 962 700 na 0715 902570. Asante sana Motion Pictures.
Ndio tunamaliza hivi. Lakini nataka kucheka tu kwa sababu kwamba timu nzima ya Motion Pictures kuna George John, alafu kuna Amos Sindano, alafu kuna Jonathan, alafu kuna Jonathan nani?
Aha. Aha.
Kitundu, alafu kuna David Zamula leo Katega.
Kitundu.
Basi sawa, kila la heri, asante sana. Hivi tunavyoondoka, kesho tutakutana na mambo mengine, itakuwa kila kitu.
Yeah.
Do you have something here?
Yeah. I love you.
You love me, you love the listener.
I love the listeners. Wewe unajua nakupenda mwanangu.
Okay, by the way.
Yale mambo ya sijui nini nini.
Kicheko.
Na yale kicheko njoo waue. Msikose Jumamosi, tutaendeleza, tutakuwa na dokta bado, Mwenyezi Mungu akitujalia, na tutakuwa kuna mambo mengi mazuri sana sana tena sana.
Yeah. Basi sawa. Kesho.
Yeah, have a great, yani mwezi huu ni mwezi wenye baraka kwako ese.
Okay. Mwezi wa 7 eh?
Kabisa. Huu ni mwezi wenye kabisa kabisa.
Mimi kwangu na baraka sana mwezi wa 7. Yaani hela sio kila kitu.
Na kila mtu hela tutaongea Jumamosi ijayo.
Hela sio kila kitu.
Hela mpango mzima.
Hakuna. Watu wenye dalili za umaskini wao wanafikiriaga hela kila wakati, lakini matajiri tunafikiria vitu.
Basi sawa.
Terminal ya Clouds FM na Harris Kapiga na Lilian Mwasha.